Habari sister.
Nzuri, habari?
Salama, mambo anaendaje?
Mambo poa tu.
Za hapa tunakuona mtaalamu mwenyewe uko hapa.
Nzuri kabisa. Kabisa, yani ndo kabisa mtaalamu mwenye kampuni kubwa na shona.
Kampuni kubwa na Shona. Kabla tujaenda kwenye kampuni yako inaitwa nani?
Mimi naitwa Lilian Danieli.
Hapa tunaongelea tukiwa Texas.
Hapa tunaongea tukiwa Austin, Texas.
Lakini wewe sio mwenyeji wa Texas.
Ndio. Mimi sio mwenyeji wa Texas.
Wapi unatokea?
Mimi natokea North Carolina.
North Carolina.
Ndio.
Okay. Marekani uko kwa miaka mingapi? Swali la kwanza.
Mimi Marekani hapa nimekuja 1995.
Yaani sasa hivi najogea najisifia na miaka si 10 na ngapi? Nakutana na watu miaka 95 mpaka sasa hivi we are talking about almost 29 30 years.
Ah, about 20 something years, yeah.
Almost 30 years.
Is it 30 years? My math is not good.
Yeah.
My math is not.
Mwakani ni 30 years.
Ndio, mwakani ni miaka 30, ni kweli.
Sasa tukianzia miaka 30 hiyo hapo. Ulikuja katika programu gani? Yaani ulikuja kama kutembea, ulikuja kusoma au ulikuja kwa sababu hiyo ni miaka ya zamani, kwa sababu njia za ukujaji zilikuwa ni tofauti na sasa hivi.
Ilikuwa ni tofauti kwa kweli. Mimi nilikuja kufanya kazi. Nilikuwa nimepata kazi ya miezi 3. Kwa hiyo nilipokuja kufanya kazi baada ya miezi 3 kubaki, zile summer.
Zile za sama. Yeah.
Baada ya kufanya kazi nikaamua kubaki.
Yeah.
Nikapata kazi zingine, kwa hiyo maisha yakaendelea.
Maisha kaendelea.
Yes.
Mbona unaongea Kiswahili vizuri sana?
Mimi naongea kwa sababu ni lugha yangu, unajua?
Kuna sijakataa.
Okay.
Wengi tuna kasumba.
Na ni kweli.
Tunafahamu, wewe unafahamu tukishafika huku.
Na kabisa. Kabisa.
Ukiachilia kitu kwa kasumba, kuna ile tu kwamba wengine basi sometimes hatuna interest ile pa, lakini wewe unadondosha Kiswahili kile chenyewe ki.
Kwa kweli mimi napenda sana lugha yangu.
Yeah.
Mimi nimekulia nyumbani, nimesoma primary mpaka A level Tanzania.
Na umekuja kwa sio mkubwa.
No, nimekuja of course, nilikuwa sio mkubwa, nilikuwa na miaka, nataka kusema miaka yangu.
Yaani wewe umekuja umemaliza high school.
Nimekuja nimemaliza high school.
Tofauti na wengine wamekuja wameshamaliza degree, wameshakuwa careers miaka 35 ndio wanakuja huku au 30.
Ndio. Sawa sawa.
Wewe umekuja pale umemaliza tu high school.
Ndio.
Kwa hiyo we expect kwamba wewe ubadilike ndio, yeah, uanze kukomba kila kitu cha wenzetu hapa.
Nibadilike. Hapana, hapana, hapana. Kwa kweli hata mimi wanashangaa sana watu wanaposema nimesahau Kiswahili.
Mimi naambiwa kujifanyisha, huwezi kusahau.
Unasahauje? Huwezi kusahau kwa kweli, unasahauje?
Ukishakuwa na miaka 16, 18, no, huwezi kusahau.
Huwezi kusahau. Yeah, alafu hiyo ni lugha ya mama. Ni lugha ya mama. Yaani mama amekulea na hiyo lugha, unasahauje? Yaani huwezi kusahau kwa kweli. Yes.
Sasa kazi ya kwanza ya Marekani kwa channel ile ya sama, ile kwamba umeamua kubaki hapo, ilikuwa ni kazi gani?
Ehe. Mimi kazi yangu ya kwanza kabisa nilikuwa ni babysitter. Yeah, mimi nilikuwa ni babysitter, nime babysit watoto na ilikuwa ndio kazi yangu ya kwanza. Ndio.
Haya. Kifamilia,
Ndio.
una watoto wako hapa hapa Marekani au wako Tanzania au vipi kama utujali?
Kwa hiyo mimi nimeolewa na nina watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume.
Okay.
Mmoja amemaliza college, mwingine anamaliza college mwakani na mwingine anaingia college mwakani. Kwa hiyo nina wawili wana graduate mwaka ujao.
Hongera sana. Hiyo ni level kubwa.
Ndio.
Sasa sijajua kama sasa hivi hii kampuni ya Nashona unafanya full time au unafanya part time, unafanya kazi nyingine? Yaani kibiashara kwa vipi?
Sasa mimi baada ya kupata watoto nilikaa nyumbani kwa kuwakuza watoto wangu.
Ndio.
Nilipata bahati hiyo ya kuwakuza watoto wangu, kwa hiyo nikakaa nyumbani. Baada ya watoto kuanza kwenda shule, nikaamua niwe na mimi nina kazi changu cha pembeni cha kunisaidia saidia. Kwa hiyo nikaanza nashona taratibu, nikaenda nyumbani. Actually nilipoenda nyumbani nikakutana na nilikwenda kwa mission trip. Nilichukua kanisa langu nikawapeleka nyumbani kusaidia saidia mambo ya kiroho. Nikakutana na orphanage moja ambayo inaitwa Shalom Orphanage ambayo iko Karatu. Sasa nilipokutana na ile orphanage nikataka sana kusaidia, lakini nilikuwa sijui ninasaidia vipi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nikaongea ongea na marafiki zangu cousins, wakasema kwa nini usianze kushona, na nilikuwa napenda sana mambo ya mitindo. Kwa hiyo nikaanza kufanya biashara ndogo ndogo za kushona nguo na kuleta huku na kuuza, basi biashara ikaanza namna hiyo.
Kwa una miaka mingapi kwa hiyo sasa hivi una operate Nashona kama kampuni?
Yaani nina operate kuanzia mwaka 2013. Hiyo nilianza slowly, nilikuwa tu ninafanya kama taratibu taratibu, lakini sasa hivi nina duka pale North Carolina downtown ambao lina operate kuuza kila kitu.
2013. Sasa kuna wengine tuishi North Carolina, tukitaka kuagiza mzigo tunaagizaje?
Ndio. Sasa mkitaka kuagiza mzigo mnaweza kwanza like on Instagram.
Jina Instagram account yenu ni?
Jina la kampuni linaitwa Nashona underscore. Nashona kama Nashona underscore.
Yeah.
Alafu pia ukisha tu like unaweza ukaingia online Ambako ni www.nashona.com. Utakuta kule, utakuta mambo yetu kule.
Nashona.com. Okay.
Yes.
Bei lakini nimeziona ni za kawaida, sijashika sana. Unajua kuna sehemu zingine ukiona kitu cha kutoka Tanzania au Afrika, hichi kinua kimeandaliwa kwa niaba ya bei kubwa, lakini bei zenu ni za kawaida.
Yeah. Bei zetu ni nzuri kwa kweli, lakini kumbuka kwamba pia zinashonwa nyumbani, unaleta mzigo hapa.
Yeah, ni reasonable.
Kwa hiyo bei zitakuwa kidogo kubwa kushinda bei za nyumbani.
Lakini quality yako hujaomba sababu si specific umeitengeneza mwenyewe, sio kiwandani tu randomly imetengenezwa.
Yes. No. Kila kitu kiko handmade, na pia kinawasaidia kina mama kule nyumbani wanaozitengeneza hizo nguo, kwa na wenyewe wanalipwa. Kina mama kule Kariakoo tunaonunua vitenge kutoka kwao. Kwa hiyo it's give and take. Tunapata kitu kizuri na pia na watu nyumbani pia na wenyewe wanapata ajira.
Na order mtu akifanya hivyo make shipping kila kitu ndani ya Marekani. What if mtu yuko kama Ulaya?
Okay, so mtu akifanya shipping hapa Marekani is only $10. Dola 10 tu tunaship mzigo wako popote pale ulipo.
Yeah.
Yeah, within 2-3 days unakuwa umepata kitu chako.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo jamani mnunue. Ndio hivyo.
Karibuni.
Ambao mnyewe mna spouse ambao ni taifa jingine, hizi ni zawadi nzuri.
Yeah, karibuni, karibuni.
Yeah, kitu kama cha namna pale.
Kwa kweli niko quality, kila kitu ni kizuri kabisa, kimetengenezwa handmade. Kwa mfano kama ngoja nikuonyeshe hili gauni hapa. Yeah. Mtu ukimwonyesha hili gauni unaweza ukasema labda sijui limenunuliwa katika maduka yetu hapa, lakini hili gauni limetengenezwa Tanzania.
Yeah.
It's very nice. Lina mifuko, pockets.
Na ile mifuko ni feature kubwa sababu wife anapendaga kuweka mifuko na mifuko siku hizi ya funguo ya gari unaweka humo ndani haraka haraka upotezi funguo.
Yes, yeah. Kwa hiyo lina mifuko. Very nice. Yeah, gauni zuri sana. Kwa hiyo karibuni.
Kwa mfano kama hilo hapo ni dola ngapi?
Hili hapa tunaliuza dola 95. Yeah.
Ambayo kuja kuangalia yani utengenezaji wake ni kitu cha kawaida.
Yes. Yeah, utengenezaji wake ni kitu na kitambaa pia ni kizuri.
Yeah.
So, it's a 100% cotton. So, yeah.
Okay. Sasa kitu kingine ambacho nataka kufahamu ni kwamba maisha yako yote umeishi North Carolina au ulikuwa jimbo lingine kwanza toka kama unaishi North Carolina?
Kwa hiyo mimi nilipofika nilifikia New York. Yeah, nilikaa New York kwa miaka kadhaa, nikatoka New York nikaenda Chicago, nikakaa miaka kadhaa.
Mbona mnakaa sehemu za wababe watupu tu wewe?
Ndio hivyo kujifunza, nimekaa kwenye ubabe ubabe na ikanifanya niwe ni ngangari mwenyewe hapo.
Ngangali mwenyewe. Eh.
Kwa hiyo nilipotoka Chicago nikarudi tena New York. New York tukaenda Virginia, Richmond, Virginia, and then ndio tukahamia North Carolina.
Ah.
Kwa hiyo yeah, nimeishi some states tofauti tofauti.
Eh. What do you miss in New York?
New York, the craziness. Yeah, I don't miss it though.
Eh.
But I miss the hustle and unajua New York ni mahali ni kama vile ni vurumai nyingi sana.
Vurumai nyingi Kariakoo.
Ehe, kama Kariakoo inanikumbushaga nikienda Kariakoo kule lazima yani ni ngangari ngangari.
Eh.
So I miss it but huwa naenda kutembea. Yeah, lakini sasa hivi na utu uzima napenda mahali palipo
Ah, zile vurumai inabidi pumzika North Carolina, hamna fujo na mtu.
hamna fujo kule, kumetulia.
Eh.
Yes, kumetulia.
Okay.
Yeah.
Yeah, mimi nashukuru sana, lakini nikupe fursa wewe ya kuuliza swali lolote ile pale kama unalo swali kwangu.
Mimi kwa kweli sina swali, ila tunataka nikupongeze kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kukumeet, kukupongeza jinsi unavyowahamasisha vijana kule nyumbani ku apply kuja huku na yani wewe ni mhamasishaji, kwa hiyo I give it to you.
Ndio. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana. Mimi nakupa hongera kwa kazi unayoifanya.
Asante.
Jamani, nenda Instagram nashona_ au nenda kwenye website www.nashona.com, utaweza kukutana nao pale. Kuna vitu vingi sana vya kununua kwa ajili ya nguo, kuna earrings, kuna vitu vinginevyo hapa viko vingi ambavyo unaweza kuvinunua kwa zawadi kazini kwenu, kwa spouse, kwa vitu vinginevyo.
Yeah.
Hongera sana kwa hapa mtu ambaye amekaa miaka yote hiyo hapo karibia 30 anaongea Kiswahili hivi.
Asante sana.
Watu wanaongea Kiswahili kwanza.
Watoto wanaongea Kiswahili kidogo kidogo, wanasikia kila kitu though.
Okay. Ah, okay, hiyo vizuri.
Yeah. Yeah. Asante sana.
Asante sana.
Okay.